Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, tukiendelea mbele na kueleza tarehe ama sira ya bwana mkubwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika kitabu cha Manhajil Ghanna, tukiwa tuko katika qismu thalith, tulikomea katika vita ambavyo kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipoambia 50 rumat ili wasishuke juu ya jabali, in ghalabu au ghulibu, tukishinda ama tukishindwa. Ndio tukasema leo tunataka kujua ushindi ulikuwa upande gani, ama ushindi ulikuwa ni wakina nani. Liman kanat alghalba awalan fi Uhud, ushindi ulikuwa kina nani mara ya kwanza katika Uhud? Bimaana ya ushindi ulikuja mara mbili. Kanat alghalba awalan lilmuslimin, ushindi wa kwanza ulikuwa ni wa Waislamu. Waislamu ndo wa kwanza kushinda katika vita vya Uhud. Kulitokea nini mpaka wasishinde? Fakutila hamil liwa almushrikina, cha kwanza walimuua yule ambaye kwamba alikuwa amebeba bendera ya washirikina. Fabaqiya liwau tarihan, ikabakia bendera haina mtu, yani imetupwa. Hatta akhadhatuhum ra'at, mpaka akaichukua mwanamke. Thumma nhazama almushrikuna, na wakakimbia washirikina. Wabadaa almuslimuna, na wakaanza Waislamu yaghnimuna, wakichukua ghanima za vita. Baada ya kuwa wamepigana washirikina, bendera ya washirikina imepigwa haina mtu, basi washirikina wakaanza kukimbiana, Waislamu wakaanza kuchagua zile ghanima na kuokota. Washtaghalu anil harbi, wakaachana na vita, ikawa shughuli yao kubwa ni kuokota hizo ghanima. Hai, suala lingine, walimadha ghuliba almuslimun, kwa nini walishindwa Waislamu? Na tumesoma tumeona ushindi wa kwanza ulikuwa ni wakina nani? Waislamu. Kulitokea nini mpaka Waislamu washindwe? Fi Uhudi baada dhalika, katika Uhudi baada ya ushindi wa kwanza, kwa nini walishindwa? Asababu huwa, sasa sababu ni hii hapa, Waislamu kutoshinda. Anna rumata ikhtalaf, kwamba wale rumat 50 ambao Mtume aliwaambia wabakie juu ya jabali, in ghalabu au ghulibu, tukishinda ama tukishindwa nyinyi bakieni. Basi walianza kukhtalifiana huku ya jabali, tamaan, kwa ajili ya tamaa, fil ghanima, katika ghanima. Wengine wanasema bana, vita vishaisha, tushukeni bana. Wengine wanasema la, Mtume alituambia bana tusishuke, tukiwa tumeshinda ama tumeshindwa tubakie juu ya jabali. Watu wakashindana, basi mwisho wengi wao wakateremka, wakaja kushughulika na kuokota na kuchukua ghanima. Fanazalu anil jabali, wakateremka kutoka kwa jabali. Wabakia amiruhum, akabakia kiongozi wao ambaye ni Abdullah ibn Jubair, ndo alibakia juu ya jabali. Wa mamahu duna al-ashara, na aliobakia nao walikuwa watu hawafiki hata 10, bimaana wengi wao katika 50 wengi walishuka kwenda kushughulika na ghanima. Wafatina Khalid, akapata akili Khalid. Khalid hapa alikuwa hajaslimu, Khalid bin Walid, na tunamuelewa Khalid ni nani, alikuwa ni mwerevu mno katika vita. Khalid alipojua, alipoona sasa mlima hauna watu ama una watu wachache, ikamjilia akili, fakarra alaihim, akawarudia mara ya pili. Kumbuka mwanzo washirikina walikimbia. Khalid alipotizama jabali halina watu, fakarra alaihim, akawarudia. Wa ala aljeish, akiwa na jeshi. Fankashafa almuslimuna, wakaanza kukimbiana Waislam, jeshi la Khalid limerudi limewazunguka. Fankashafa almuslimuna, akakimbia na Islam.
Wa waqa'at alhazima fihim, na kukatokea kukimbiana, ikawa kila mtu amtambui mwenzake, mashambulizi yamekuwa makali, wartibaki na kutabakwa, hawajui wafanye nini. Hivyo ndio vita vilikuwa vya Uhud. Baada ya Waislamu kushinda mara ya kwanza, tumeona sababu iliyosababisha kushindwa ni sababu wale rumatun 50 walikhalifu amri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Suala lingine, udhkur ba'd ma yataallaqu bi ghazwat Uhud. Udhkur ba'd ma yataallaqu bi ghazwat Uhud, taja baadhi mambo ambayo kwamba yanayofungamana na zita za Uhud ama vita vya Uhud. Kuna vitu vinafungamana viliotokea yani katika vita vya Uhud. Kitu cha kwanza, khulusul adui, ni kupenya kwa adui, ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kwa mtume Mwenyezi Mungu rahma na amani zimshukie. Kuna adui alipenya. Mwanzo kabisa tulisema walipofika katika viwanja vya Uhud, mtume alijengewa arishan, kibanda, akawa amekaa humo ndani. Sasa kuna adui alipenya na kumfikia mtume. Fakusrat rubaiyata, akavunjwa rubaiyatuhu, akavunjwa meno yake ya mbele. Washujja fi wajihi, na akapasuliwa katika usoni mwake mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kullimat shafatahu, na akapasuliwa kwenye midomo yake, yani midomo yake ikapata majeraha. Asabahu Utba ibn Abi Waqas, huyu Utba ndo alipenya kwa mtumi, ndo akamfikisha kwenye hali hiyo. Huyu Utba alikuwa adui ya mtumi. Jambo la pili linaloambatana na vita vya Uhud, istishhad sayyidu shuhada, ni kukufa ama ni kukufa shahidi bwana wa mashahidi ambaye si mwingine amu Rasulillah Hamza ibn Abi Talib. Hamza pia alikufa katika vita vya Uhud maa Mus'ab al-Muqri, pamoja na Mus'ab al-Muqri al-Madini. Mus'ab al-Muqri ni huyu tuliyemsoma nyuma. Kabila la Khazraj lilipokuja Maka mara ya kwanza, Mtume akalilingania likakubali Uislamu. Huyu Mus'ab Mtume akamwambia enda na wao ili uwafundishe dini Madina. Ndio huyu Mus'ab al-Muqri pia alikufa katika vita vya Uhud. Wa 70 min almuslimina, na watu 70 kutokamana na Waislamu. Kana adadu alqatla, idadi waliouawa, min almushrikina, kutokamana na washirikina, 23 rijalan rajulan, 23 rajulan ni watu 23. Then lingine linalofungamana na vita vya Uhud, qatluhu sallallahu alaihi wasallam Ubay bin Khalaf, kuuawa kwake huyo Ubay bin Khalaf, kufa kwake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuua. Lingine linaloambatana na vita vya Uhud, basalatun Nusaibatun Ummu Ammara, ushujaa wa huyu Nusaiba mamake Ammara pia ilipatikana katika vita vya Uhud. Alionyesha ushujaa huyu mama. Tukiendelea mbele, udhkur hadith Raji', tutajie hadithi Raji', tukio la Raji' wa Bi'r Mauna, na tukio la Bi'r Mauna biikhtisar, kwa ufupi kabisa. Raji' ni nini? Ama hadithu Raji', ukisikia tukio la Raji', fa inna rahatan min Udal, hakika pote kutokamana na kabila la Udal, walqara, na kabila la Qara, talabu ba'da Uhud min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hawa walikuja mbele ya mtume na wakamtaka mtume sallallahu alayhi wasallam nafaran, wakamtaka mtume awape baadhi ya maswahaba zake, liyufaqihuhum, ili wawafundishe wao. Yani kabila la Udal na kabila la Qara lilienda kwa mtume likamwambia hapo baada ya vita vya Uhud, likamwambia bana, tunahitaji watu wa kutufundisha. Basi mtume hakukataa.
Fabaatha sallallahu alaihi wasallam sittata min ashabi, Mtume akatumiliza masahaba sita kwa wao. Wa amiruhum, na kiongozi wao anaitwa Murthad ama Marthad Al-Ghanawi, huyu ndo alikuwa kiongozi wa masahaba. Wakaenda kuelekea huko. Falamma kanu birajii, walipofika hapo Rajii sasa hawa masahaba sita, ghadaru bihim, wale watu wakawageuka wakawafanyia vitimbi. Faqatalu thalathata minhum, faqutilu thalathatu minhum, wakauawa watatu miongoni mwao ni huyo Marthad wa Asim wa Khalid, kiongozi wao akauawa, na huyo Asim akauawa na Khalid pia akauawa, hiyo sehemu ya Rajii. Amma Khubayb wa Zaid bin Dathna, amma Khubayb na huyu Zaid bin Dathna faqutila fi Makkatan sabran, hawa waliuliwa Makka kwa uchungu, yani walikufa kifo cha uchungu masahaba mtume hao. Wa amma Abdullah bin Tariq faqutila bimara Dhaharan, huyu Abdullah bin Tariq aliuawa hapo Mara Dhaharan. Masahaba waliotumilizwa kwenda kufundisha dini, angalia tukio lililotokea, yani hawa udhal naqara waliwageuka. Wa baada arba'ati ashhur, baada ya miezi minne, min yaumin Uhud, toka vita vya Uhud viwe, kadhalika jara hadithu Bi'ru Mauna, vile vile likapita tukio la Bi'ru Mauna pia nayo likaja likatokea. Wa huwa anna Aba Barra, na huyu Aba Barra mulaib al-asinna, mchezeshaji zembe, huyu alikuwa ni hodari sana wa vifaa vya vita, kwani hodari mno wa kuchezesha panga. Kadima ala rasulillah, huyu aliwasili mbele ya mtume, yani alifika mbele ya mtume Mwenyezi Mungu rahma na amani zimshikie, ila ahli Najd, kwa watu wa Najd. Huyu alifika, alikuwa anatoka Najd. Alikuwa taka nini huyu bwana Aba Barra? Cha kwanza, falam yuslim, yeye hakuslim, walam yub'id min alislam, na wala hakuwa mbali kutoka na Uislamu, yani alikuwa between, hakuslim na hakuwa mbali kutaka kuingia katika Uislamu. Alikuja mbele ya mtume, wa talaba rijalan, pia naye akataka watu, minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume Mwenyezi Mungu rahma na amani zimshikie, ila ahli Najd liyaduhum ila alislami, alitaka watu waende Najd walinganie watu waingie katika Uislamu. Fabaatha al-Mundhir bin Amr, mtume akampa Mundhir bin Amr ma 40 min ashabi, pamoja na masahaba 40. Falamma kanu Bi'ru Mauna, walipofika pia wao hao Bi'ru Mauna, ghashahum qabail, wakawavamia wao makabila min Bani Sulaim, kutokamana kabila la Bani Sulaim. Faqataluhum, wakapigana na wao, hatta qutilu min indi akhirihim, hatta qatalu min indi akhirihim, wakaua wa mwanzo wao hadi wa mwisho wao. Illa Ka'b bin Zaid, isipokuwa Ka'b bin Zaid hakuuawa. Fahazina an-nabiy walmuslimuna huznan shadida, mtume akahuzunika sana na Waislamu huzuni ilikuwa kali. Mara ya kwanza walimtaka watu masahaba sita wakauliwa katika Rajia. Mara ya pili hawa pia akauawa, mtume akawa na huzni sana sana sana. Inshallah tutakomea hapa na usichoke kutufuatilia katika tarehe fupi ya kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.